Zaidi ya wahubiri 100 wa kanisa la Kianglikana katika kaunti ya Makueni wamepata mafunzo kuhusiana na chanjo ya COVID-19 kutoka kwa maafisa wa Wizara ya Afya ya kaunti hii. Akizungumza baada ya mafunzo haya mjini Wote, afisa uhamasishaji wa afya katika kaunti hii Breta Mutisia amesema kwamba wanawalenga wahubiri ili kufikia idadi kubwa ya wenyeji ambao wamekuwa wakipotoshwa kuhusiana na chanjo hii ya COVID-19, akifichua ni asilimia 34.4 ambao wamechanjwa kufikia sasa.
Wengi wanasema pasta wao wamewaambia wasipate chanjo, wengine wanasema wako corona proof, lakini kupitia wachungaji na kuwafundisha umuhimu wa chanjo ya COVID-19 tunaona ya kwamba viongozi wa makanisa ya ACK wameamua kupitia kwa congregation na network zao zote wata make sure 700,000 Makueni citizens are vaccinated.
Kasisi wa kanisa la Kianglikana katika kaunti hii Francis Matui, ambaye ni miongoni mwa waliopata mafunzo haya, ameonya wahubiri dhidi ya kupotosha wananchi kuhusiana na chanjo hii, akiwataka wale ambao bado hawajaipata wajitokeze na kuchanjwa ili kupata kinga dhidi ya virusi vya COVID-19.
COVID-19 ni ugonjwa mbaya na ungali uko. Tunaona watu wamelegea katika mambo mengi ya kulinda na kuzuia ugonjwa huu usienee, na watu wanazidi kupatwa na ugonjwa. Kama kanisa tunaomba kabisa kila mmoja tujue kwamba COVID-19 iko, na tunawaomba kabisa mzingatie mambo ambao ni ya kuzuia ugonjwa wa COVID-19 kuendelea na kuenea.
Matui amesema kuwa kanisa la Kianglikana limejitolea kuunga serikali mkono kuhakikisha Wakenya wamefuata maagizo ya kuzuia kuenea kwa virusi vya COVID-19.
Kuna watu ambao wanahubiri theolojia ya kuonyesha kwamba sisi ni kama ukiwa umeokoka ama kama wewe ni mtu wa kanisa you are corona proof. Na tunawaambia hiyo ni theolojia ambayo sio sawa. Ati huwezi kupatwa na huwezi pata ugonjwa huo wakati wewe umeokoka ama wakati wewe umeenda kanisani ama unaweza ombewa na mambo kama hayo. Tunasema kwamba hiyo ni theolojia isiyo sawa. Tusihubiri mambo ambayo yanaweza kusaidia watu wetu kufa. Kwa hivyo tunaomba kabisa, tunaomba kila moja ili tupate chanjo. Kuna
Serikali kupitia Wizara ya Afya inalenga kuwadunga watu milioni 10 ya Wakenya kufikia mwisho wa mwaka huu, huku serikali ya kaunti ya Makueni ikilenga kuchanja watu 700,000. Faustin Kameti, K24, Makueni.